Kazi ya yaya miongoni mwa Wakenya katika mataifa ya Uarabuni imegeuka na kuwa kama chambo cha kifo kwa wengi wao. Kazi hizi zinazokusudiwa kuziba mwanya wa hangaiko la kazi hapa nchini zikigeuka na kuwa ndivyo sivyo. Katika siku za hivi karibuni, visa vya miili ya Wakenya kutoka Uarabuni ikisafirishwa hapa nchini limekuwa kama jambo la kawaida. Kisa cha hivi karibuni kikiona familia moja ikiwa na imani finyu ya kuona mwili wa mwanawao. Mwenda zake Janet Fikiri Ngoa alisafiri mwezi Machi mwaka huu nchini Saudi Arabia kutafuta kazi, lakini mwezi Agosti angezua kilio cha kuugua na siku tatu baadaye ripoti ikiwafikia kwamba ameaga dunia.
Kufikia sasa hii hatujui yeye aliajiriwa ama hakuajiriwa. Na baada ya wiki mbili tulipouliza, je, alifika salama? Jibu tuliloambiwa yeye alipatwa na wenda wazimu. Na alipotoka hupo alikuwa hana wenda wazimu wala hakuugua ugonjwa wowote. Kufikia wakati huo mpaka saa hii. Tena akapiga simu tena agent akasema kwamba basi dada yetu amefariki. Ndiyo, dada yetu amefariki, sasa tutampata vipi? Hakuna mwelekeo wowote tangu wakati huo mpaka saa hii. Mtoto wake wanahuzunika.
Mimi nina kilio, nina watoto, mtoto wangu aliniwachia wajukuu hapa, sina ya kuwafanya.
Shinikizo la kutafuta suluhu ya kudumu imezidi kupigiwa upatu. Hata hivyo, kulingana na wataalamu wa kisiasa, suala hili litahitaji wakuu serikalini kushughulikia na wala si wabunge kama ilivyofanywa awali.
Wabunge wanaweza kosa kuwa na ile nguvu sana, lakini ingekuwa ni uhusiano kati ya rais na rais na wale wafalme wa zile nchi, kwa sababu nchi za Kiarabu mingi zazo zinaongozwa na wafalme. Kukuwe na maelewano katika hiyo level ya president ama level ya rais na mfalme, ama level ya waziri wa mambo ya nje, masuala ya nje na waziri wa masuala ya nje ya hizo nchi, ndio watu waweze kuelewana.
Kilio cha familia hiyo kinajiri huku familia zingine tatu zikipiga kambi katika uwanja wa ndege wa Malindi kusubiri miili ya jamaa zao wanaodaiwa kuaga dunia katika mataifa ya Uarabuni. Mila Kisenya, Runinga ya K24.